Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Ninafuraha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Kristo yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kufikiri kwako rafiki kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, lakini kama utafikiri vizuri ni dhahiri basi utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo, na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo kupitia vipindi vya Neema na Kweli. Tunaendelea na somo letu linalosema kwamba haki siri ya kupokea katika ufalme wa Mungu, ama haki siri ya kupokea chochote kutoka kwa Mungu. Kipindi chetu ni cha 7. Kama hujaweza kusikia vipindi 6 vilivyopita, sikiliza tena na tena. Kumbuka kwa kuwa ni eneo ambalo kwa wengi wenu itakuwa ni jipya, ni eneo kidogo liko tricky, liko kama gumu kidogo kulielewa. Ndio maana naendelea kurudia rudia sana, napiga kambi sana hapo, sikiliza, na naamini kwa msaada wa Roho Mtakatifu utaona kile ambacho Mungu anataka kukizungumza, na ukiona maisha yako yatakuwa yamebadilika forever. Okay, baada ya kusema hayo basi napenda kukumbusha kwamba mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube channel yetu inaitwa Mwalimu Huruma Gadi, na kama ungependa kupata mafundisho hayo kwa njia ya sauti basi tunapatikana katika mtandao wa kijamii wa Telegram. Telegram inafanya kazi kama WhatsApp. Nenda kwenye Play Store, App Store kama hauna, na ukishapakua tutumie ujumbe mfupi tusema niunge, na kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo, tutakuunganisha. Namba ni 0789500242, 0789500242. Kwa hiyo fanya hivyo nawe utapata mafundisho kila siku alfajiri. Napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukisikiliza na kufuatilia mafundisho ya Kristo na kuhamasisha wengine waweze kusikiliza. Pia napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umekuwa ukifanya maombi kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Na mwisho ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kwako wewe ambao umefanya maamuzi ya kuwa partner wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwamba kila mwezi una support Injili ya Kristo ili watu wengi zaidi waweze kufikiwa. Na kwa pamoja tunaleta mabadiliko makubwa kabisa katika taifa letu la Tanzania na katika mataifa ya jirani na Zambia pale pamoja na Malawi. Kwa hiyo nasema hongera sana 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 sana. Baada ya kusema hayo basi napenda nikukaribishe wewe ambao unanisikiliza kwa mara ya kwanza. Hapa tunakufundisha kufikiri kama Kristo na wala sio kufikiri kama Adamu. Hivyo mwanzo utakapoanza kusikiliza mafundisho unaweza kuona kama ni magumu kidogo, lakini baada ya kusikiliza, nipe siku mbili tatu, Roho Mtakatifu atashughulika na wewe na utaanza kuelewa mafundisho ya Kristo, utayafurahia na hautataka kusikiliza kitu kingine chochote. Baada ya kusema hayo basi nataka tuendelee. Leo nataka nimalizie tuzungumzie huu uhusiano ulioko kati ya neema ya Mungu kutenda katika kutuhudumia kwa kushirikiana na haki. Maana yake kumbuka tumekuwa